Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni usisahau kusubscribe, like video pia kushare na wenzako. Aya, leo ninawaletea Jinsi ya kutengeneza manda za sambusa kwa ajili ya biashara. Unaweza tengeneza manda hizi kwa ajili ya kutumia nyumbani pia, ama utengeneze manda peke yake kwa ajili ya kuuza, ama kuuza sambusa ama kuuza manda zenyewe. Haya, hapo niko na unga wa ngano. Unga unaweza tumia kiasi chochote, iwe ni kilo 1, kilo 2 hadi kilo 5. Inategemea na kiasi cha manda unachotaka. Samahani, nimeweka chumvi na nitachanganya vizuri na hakikishe unga umechanganyikana vizuri na chumvi. Baada ya hapo nitatumia maji. Maji nimetumia maji ya kawaida, yani ya room temperature, si baridi sana na si ya moto wala si ya vuguvugu, yani ni maji ya kawaida. Na nitaweka kidogo kidogo huku nikichanganya, maana unga wa manda haufai kuwa mwepesi sana na wala haufai kuwa mgumu, ndio maana ninaweka kidogo kidogo nikichanganya. Pia manda hazitaki, yani unga haufai kukandwa muda mrefu, unafanya tu kuchanganya kama hivyo yeah. Alafu kuna wengine pia hukanda manda zao kutumia mafuta. Mimi situmii mafuta kukanda manda zangu, maanake huwa naziona zinakauka haraka. Baada ya hapo nitaufunika unga kwa kama dakika 10 hivi. Pishi lolote lenye linatumia unga, unafaa kuacha unga upumzike baada ya kukanda. Iwe ni chapati, iwe ni half cake, iwe ni nini, yani unga unafaa uachwe upumzike. Sawa? Haya, hapo nitaanza kukata madonge madogo madogo. Madonge utakata na kulingana na size ya sambusa unazotaka. Ukitaka sambusa ndogo ndogo utakata madonge madogo madogo. Ukitaka sambusa kubwa kubwa utakata madonge makubwa makubwa. Hapo nitawaonesha kama hivyo. Kuna hilo donge, hiyo ni size ya kwanza. Alafu guys, asanteni kwa wale wageni wenye wamefika. Please usiangalie video kabla huja subscribe wala kulike. Ukilike hii video basi inanipatia morali ya kufanya video zingine, na pia inasaidia ukuaji wa channel yangu. Pia subscribe. Kusubscribe ni bure. Unabofya tu hiyo kidude imeandikwa subscribe basi tu. Yeah. Kama mnavyoona naonesha size ya madonge tofauti tofauti. Kuna hilo dogo, kuna hilo la katikati na hilo kubwa zaidi. Haya, mimi nitatengeneza madonge yangu hadi nitakapomaliza kama hivyo. Alafu pia niko na video kadhaa za mapishi ya sambusa, alafu na pia manda za sambusa, sambusa za vegetables, sambusa za viazi, sambusa za biashara. Unaweza pitia playlist yangu utapata hizo video. Alafu baada ya kutengeneza madonge, hakikisha umeyafunika ili yasiingie baridi. Yakipata baridi yatakauka. Haya, nitasukuma hizo viduara vidogo vidogo kama hivyo. Usisukume sana, maanake wakati wa kusukuma bado haujafika. Haya, nitazitengeneza vidonge vidogo vidogo kama nilivyowaambia. Alafu wakati unasukuma, hakikisha umesukuma, umeweka unga wa kutosha ili unaposukuma iwe rahisi. Utapata mwingine anasukuma hapa katikati kumesukumwa sana, ama huku kando kando kumesukumwa sana, na haitakikani ama haifai hivyo. Kwa hivyo eka unga wa kutosha, alafu usukume. Haya, baada ya kusukuma zote kama hivyo, nitazipanga alafu nitaweka mafuta. Mafuta ni ya kupikia ya kawaida tu, na unapaka mafuta ya kutosha ili manda zako ziweze kukaa muda mrefu. Zinaweza kaa hata wiki zikiwa bado ni laini, na pia wakati unaenda kuzichoma zinakuwa rahisi kushambuka.
Baada ya hapo kupaka mafuta zote, nitabandikiza na ingine. Kuna wengine wanaweka mbili mbili, wengine wanaweka tatu, wengine wanaweka nne, kulingana na nguvu zako na kifua chako. Sawa, mimi nimezoea kusukuma mbili mbili kama hivyo. Haya, nitaweka unga tena wa kutosha, alafu nitasukuma. Ninaposukuma mimi nasukuma duara, sio lazima nitumie ufuniko ama sahani ili nikate ikuwe perfect. Mimi nasukuma inakuwa hiyo duara na ndio hivyo. But ukitaka zikuwe size moja na ukitaka zikuwe a perfect round, that is, unaweza tumia ufuniko, unaweza tumia kitu chochote ukakata ama ukakata zikakuwa size moja. Baada ya kusukuma kama hivyo, nitaweka kwenye chuma kilicho kwenye moto ama nilichoweka kwenye moto, na moto ni wa wastani ama wa katikati. Nitapasha moto, sitaweka mafuta, yani nitazipasha moto kila upande dakika 2 tu. Ukifurafura kama hivyo utajua manda yako iko tayari. Alafu nitaitoa, nitaweka kwenye bakuli ama mahali popote na nitafinikia kutumia kitchen towel. Kumbuka manda za sambusa hazifai kuingia baridi. Haya, kama hapo nishamaliza, nitaanza kuzipanga ili niweze kukata. Najua nitaulizwa mbona hujazishambua, mbona nini? Wewe ukitaka kuzishambua zikiwa kwenye chuma, shambua. Sawa? Mimi ninakata alafu nitazishambua wakati ninazitumia. Hapa ninawaonesha tu vile ni rahisi kushambuka kama hivyo. Sasa ukitaka kushambua ikuwe moja moja hivyo ndio ukate, sawa pia. Nitazipanga kama hivyo. Hakikisha umezipanga vizuri ndio zingine zisitoke ndogo ndogo, zingine zisitoke kubwa baada ya kukata. Haya, hapo ninakata na manda zangu zitakuwa ziko tayari. Nitaziweka kwenye ndoo ama kwenye container iliyo na ufuniko ili zisiweze kuingia baridi. Hapa nitawaonesha vile ni rahisi kushambua baada ya kukata kama hivyo. Alafu mkitaka niwafanyie video zingine mkiwa na suggestion, yani mnaweza kuniambia hapo kwa comment section, alafu nitawafanyia video. Mnaona zingine hata zimeanza kushambuka zenyewe. Kama hiyo ni rahisi kushambuka, yani ishajishambua. Kwa hivyo ni kutoa tu na kuendelea kufunga sambusa. Kama umeangalia video mpaka hapa, asante sana. Please like, subscribe kama huja subscribe, na pia ushare na wenzako. Yeah, bye guys, tuonane kwa video yangu ingine.